Kuu liwe sasa Ufunuo sura ya 22. Ufunuo sura ya 22. Naomba niende pole pole sababu ni vitu ambavyo natamani watu waelewe na sio lazima nilimalize leo. Kitabu gani? Sura ya 22, niweke mstari wa 11 pale. Ufunuo 22 mstari wa 11. Biblia inasema, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki afanye nini? Rudia tena kila kipengele, mwenye haki, twende wote. Mwenye haki na azidi kufanya haki. Tuendelee. Turudie mwenye haki, twende pamoja. Leo naona kama mmepooza. Mwenye haki. Ehe. Hapa kuna kundi la wabaya na wao wanaambiwa fanyeni mabaya. Lakini kuna kundi la wema wanaambiwa fanyeni mema zaidi. Tuwe kundi gani sasa? Hatumo katika kundi la watu wa kudhulumu. Hatumo kwenye kundi la watu wa mbea. Hatumo kwenye kundi la wabaya. Lakini sisi tunajiweka kwenye kundi la wenye haki. Si ni sawa? Mwenye haki azidi kufanya haki. Na kama umeamua kuwa mtakatifu, zidi kutakaswa. Piga kelele, sema amen. Kwa nini kanisa letu tunakazia maisha matakatifu? Kwa nini kanisa letu tunakazia maisha matakatifu? Hicho ni kipengele changu cha kwanza. Kwa nini tunakazia maisha matakatifu? PCCT, misingi yetu tunaijenga juu ya utakatifu, juu ya haki. Kipengele cha pili nitakachokifundisha kinasema, ikiwa tunasema tumeokoka, tumeokoka nini? Ikiwa tunasema tumeokoka, tumeokoka nini? Kipengele cha tatu, na ndio kitakuwa cha kwangu cha mwisho, mambo ya kuzingatia ili udumu katika wokovu. Nimeenda haraka. Kipengele cha kwanza tumesema nini? Kwa nini tunakazia maisha matakatifu? Kwa nini tunapenda sana kukazia utakatifu? Kipengele cha pili tumeandika nini?
Ikiwa tunasema tumeokoka, tumeokoka nini?
Ehe. Na kipengele cha tatu, niamshie waliolala. Kipengele cha tatu, mambo ya kuzingatia. Watumishi wa Mungu sema amina. Kwa nini mara nyingi tunakazia sana mambo ya kuokoka? Unaona makanisa mengi leo, injili ya kuokoka, mambo ya kwenda mbinguni hawavitaki tena. Sijui kama mnaelewa. Hawataki. Ukialikwa mahali pengine ukasema okoka, acha dhambi, haualikwi tena. Niliwahi kualikwa hapa Kinondoni, maeneo ya Mkwajuni, na kanisa moja hivi. Tukiwa hapa hapa, nikaenda na Daudi Huti, nikapiga semina ya siku 3. Mimi nimenyooka na utakatifu, nimenyooka na wokovu, na watu walikuwa wanakuja mbele wanatubu. Lakini mchungaji wa kanisa hilo, siku ya mwisho tunaagana, aliniambia, askofu, umeniharibia. Nimekuharibia nini? Nilishtuka. Nini nimekuharibia? Anasema, wewe badala ya kupiga hela unakazana na mambo ya wokovu, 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 siachana nao bwana.
Kaanza kuniambia angekuja fulani hapa asingekosa milioni ya kuniachia. Sema kumbe kuna watu wameanzisha makanisa kupiga hela. Mimi nikamwambia ndugu, ningemtaja mngemjua wengine, sitaki kumtaja kwa sababu tuko madhabahuni. Nikamwambia ndugu, ungenijulisha mapema ili niamue mwenyewe kwamba nije au nisije. Kama umenialika nije nipige hela, mimi nakuja ili nihakikishe watu wa Mungu wanaenda mbinguni. Yesu alisema nini? Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Yesu akasema utafuteni kwanza nini na nini, haya mengine yote ndio. Kama umeamua kwenda mbinguni, tafuta kwanza ufalme wake, tafuta kwanza haki yake, mengine yote tunazidishiwa. Kama unanielewa vizuri sema amen. Hii ndio mimi ninaamini. Mathayo 16:26 inasema nini? Atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu mzima? Hebu tuweke, alafu apate hasara ya nafsi yake. Mathayo 16:26. Tunaweza kusoma wote pale. 1 2 twende. Kwani atafaidiwa nini mtu wote? Jamani, kitu kikubwa ni nini? Mali za dunia hii au nafsi yako ni ya muhimu? Biblia inaniambia nafsi ya mtu mmoja ni ya thamani sana. Na ndio maana Biblia inatuambia akiokoka mtu mmoja kamaanisha kwenda mbinguni, malaika mbinguni wanafanya nini? Kuna andiko lolote kwamba ukinunua gari malaika wanashangilia? Ukijenga nyumba malaika wanashangilia? Ukienda Marekani malaika wanashangilia? Hapana. Sisi miaka ya leo watumishi walio wengi tumeanza kuweka vitu vya ziada, ndio tunaviweka kipaumbele. Lakini Mungu anataka maisha yetu ya wokovu yawe ndio kipaumbele, mengine yafuate. Kama unanielewa vizuri sema amen. Kanisa letu tuna misingi hiyo. Kama umejiunga na kanisa letu na unatamani utabiriwe tabiriwe, unakwenda Marekani, unakwenda kuoa, unakwenda hivi vyote vinawezekana jamani. Kwani wanaoenda Marekani wote wameokoka? Na huko Marekani ukienda una ndugu au unaenda kwa mpango wa Mungu? Kule hawauzi magazeti wala hawatembezagi sijui karanga za kwenye makopo. Kwa hiyo nenda kwa mpango wa Mungu. Ndio maana tumejikita kwenye maisha ya wokovu, kwa sababu ninaamini mtu akiokoka akawa na Yesu mzima mzima, baraka zingine zinakuja, neema zingine zinafuata. Na tukianza kufundisha maisha ya wokovu, unajua hapa nikianza kutabiri nasema baraka zako zinashuka. Sikatai, baraka zitakuja, lakini zina kanuni. Nisiseme tu pokea baraka, pokea mke, pokea mume. Huyo mke mwenyewe huwezi kumpokea hivi amen, ukajikuta nyumbani tayari una mke. Lazima utafute hela ukalipe mahari, si ndio? Hakuna mke anayedondoka kutoka mbinguni. Tafuta mke, toa mahari, kama ni mbuzi, kama ni ng'ombe, lipa ndio uoe. La sivyo ujanja ujanja wa madhabahuni tuachane nao. Na ndio maana unaona, kwa sababu tunanyosha injili ya kweli, watu wengi hawapendi kubarikiwa. Hawapendi, hapendi, hawapendi. Hapa ningekuwa nasema pokea gari, pokea visa yako kwenda Ulaya, watu ungekuta wanashangilia amen. Lakini ukianza kuhubiri habari ya maisha matakatifu, habari ya haki, habari ya kwenda mbinguni, watu wanaona oh, huyu anatuingizia usiku sasa. Lakini ndio vitu vya maana.
Kama unanifuata vizuri sema amen. Kama unanifuata vizuri sema amen. Isaya, kuna andiko moja katika Isaya. Sasa naona kama linataka kuniponyoka haraka haraka hapa. Wakati ndio kitabu cha Isaya. Isaya sawa, sura ya 30 mstari wa 9 na wa 10. Anzia mstari wa 9. Tayari. Tusome tena. Kwa maana watu hawa ni watu waasi. Hebu nyie ambao mnajua kusoma nisaidieni. Mimi nataka tuende pamoja. Uongo. Sheria ya Bwana ni maagizo ya Mungu yaliyomo kwenye neno lake. Si ni kweli jamani? Wawaambiao waonaji msione, na manabii tuambieni nini? Tuambieni maneno laini, hubirini. Ningependa nipige injili ya kuwadanganya danganya hapa. Nenda Ulaya kwa jina la Yesu, utapanda ndege kesho kwa jina la Yesu. Injili ya udanganyifu PCCT tumekataa. Na ndio maana hatutaki kuhubiri maneno laini, kwa sababu waasi ndio wanaopenda maneno laini. Lakini waliomaanisha kwenda mbinguni wanataka kuisikia sheria ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu ambao yani wameamua tu kuwa wachungaji, lakini kiukweli wasingetakiwa kuwa wachungaji. Ingetakiwa waitwe wafanya biashara. Ndio maana wanauza vitambaa, wanauza mafuta, wanauza sabuni kwenye madhabahu, wanaita ni vya upako. Hao ni wafanya biashara. Hatukuitwa na Yesu kufanya hivyo. Tumeitwa na Yesu ili tuwasaidie watu waingie mbinguni. Lakini kumbuka, Yesu mwenyewe alisema njia ambayo ni pana, ambayo ina watu wengi, inawapeleka watu wapi? Upotevuni. Lakini njia ambayo imesonga inawabana watu, watu hawana uhuru huru kivile, ndio inapeleka wapi? Mbinguni. Nasema ni njia nyembamba imesonga, lakini inawapeleka kwenye uzima. Lakini njia pana ya kujiachia inawapeleka kwenye upotevu. Mimi nataka nikusihi mwana wa Mungu, kubali kujinyima, kujitesa. Uone kama tunakusumbua. Watu wanasema ni kanisa ama sheria sheria. Ndio, pendezwa na sheria ya Bwana. Nasema pendezwa na sheria ya Bwana. Ukipendezwa na sheria ya Bwana, maana yake unakoelekea ni sehemu sahihi. Piga kelele, sema amen. Zaburi 1:1, niwekee haraka. Zaburi 1:1. Bado niko kipengele cha kwanza. Twende kwa haraka. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza. Inasema nini? Heri mtu yule asiyekwenda katika sheria la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Endelea mstari wa pili. Mstari wa pili tusome wote sasa. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, alafu na sheria yake huitafakari. Hebu nisaidie kuwapa watu wawili mkono, waambie pendezwa na sheria ya Bwana. Geuka kwa mwingine mwambie pendezwa na sheria ya Bwana. Kanisa sema kwa nguvu amina, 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 amina. Sikiliza niwaambie wana wa Mungu, tumeona kuna watu wanataka wahubiriwe maneno laini hata kama yanapotosha, lakini sisi tumeamua tupendezwe na sheria ya Bwana. Mwingine ataniuliza hivi, sasa askofu, kanisa letu la PCCT Tunapokataa haya mambo ya kawaida kawaida haya. Okay, ngoja nitakuja baadaye, nitafikia hayo. Ngoja nije kipengele cha pili. Ikiwa tunasema tumeokoka, tumemaanisha kwenda mbinguni. Ni nini tulichookoka? Tumeokoka nini? Leo nataka nikulinganishie wanayoyasema watu na Biblia inasema nini, ili tujue ukweli ni upi. Na sisi tungetamani watu wengi wangeukimbilia ukweli kuliko kuukimbilia uongo. Lakini sasa wamechagua kudanganywa, wamechagua kukimbilia uongo. Mimi nikuambie, heri wewe ambaye unatulia uisikilize sheria ya Bwana. Nasema tena, heri wewe ambaye unatulia kuisikiliza sheria ya Bwana. Tumeokoka nini? Wahubiri walio wengi wanakuambia kinachookoka ni nini? Roho. Roho peke yake ndio inaokoka. Lakini Biblia yangu inaniambia hapana, sio roho peke yake. Ili mtu aseme nimeokoka, anaokoka katika maeneo mangapi? Matatu. Kama jinsi ambavyo huwezi kuwa mwanadamu kamili ukiwa na roho tu. Ili uwe mwanadamu kamili lazima uwe na mwili, uwe na roho, uwe na nafsi. Hebu tuseme wote, mwili, roho na nafsi. Rudia tena. Katika hivi vitatu kinachookoka ni nini? Vyote vitatu lazima vifanye nini? Sasa mtu anakuambia mimi nimeokoka rohoni, yani mambo ya mwili, mwili ni wa dunia, mwili unatupwa, hauna faida. No, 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 sio kweli. Na hiyo sio Biblia. Biblia inaonyesha ukisema nimeokoka, roho yako iokoke. Nafsi ndio mawazo, ndio utashi, ndio maamuzi yanatoka ndani ya nafsi, na yenyewe yaokoke. Lakini na mwili wako pia ufanye nini? Uokoke. Kama unanifuata vizuri sema amina. Haleluya, haleluya. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto sura ile ya 7 mstari wa 34. Ningefurahi sana kama mambo haya tunayojifunza ingefika mahali watumishi tuyafundishe sana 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 sana, ingependeza sana. Waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ile ya 7 mstari wa 34. Biblia inasema, kuna mahali nitataka mnisaidie maana haya ni mengi. Tena iko tofauti hii kati ya mke na mwanamwali. Mnapaona pale kwenye screen. Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana apate kuwa mtakatifu. Nini na nini? Tuanzie yeye asiyeolewa, twende pamoja. Asiyeolewa maana yake huyu ni bikira safi kwa mujibu wa Biblia. Huyu ndio anaitwa mtakatifu. Uwe mtakatifu nini na nini? Biblia inasema mwili na roho. Jamani, kumbe mwili unaweza kuwa mtakatifu. Sasa mtu anapokuambia mwili hauokoki, kinachookoka ni roho, huo ni uongo. Biblia inatuambia tunaweza kuwa watakatifu mwili na roho. Na kama ukisema mimi nimeokoka rohoni, lakini mwili hauokoki, Yesu alitupa mfano katika Mathayo sura ya 7. Tukimbie mara moja. Mathayo sura ya 7. Tuanzie mstari wa 18 mpaka wa 20. Mathayo sura ya 7 mstari wa 18 hadi mstari wa 20.
Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Mstari wa 19. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa na kutupwa motoni. Maana yake hao ni wenye dhambi. Alafu mstari wa 20 anasema nini? Tunaweza tukasema wote. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Hebu turudie tena. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Anayesema haya maneno ni nani? Yesu Kristo. Kwamba tutawatambua au tutatambulika kwa namna gani? Kwa matunda. Haleluya. Swali la ufahamu. Tunda linakuwa ndani ya mti au nje ya mti? Ili ujue huu ni mti fulani, lile tunda linakuwa ndani au linakuwa nje. Kwa hiyo watu watakutambua kwa muonekano wa nje, sio kwa ndani. Anayeona ndani ni Mungu peke yake. Lakini sisi tunaona wapi? Nje. Ukisoma Kumbukumbu 29 mstari wa 29 anasema yaliyofichwa ni ya Mungu peke yake, lakini yaliyo wazi ni ya kwetu sisi. Sisi ndio tutakuangalia tuseme, mtoto wa Mungu, mbona na wewe umekuwa hivi? Mbona na wewe imekuwa hivi? Ndani moyoni anajua Mungu. Sisi tunakutambua kwa matunda. Sema amina. Naomba usimame pale ulipo, waende hata watu wawili watatu, waambie tutakutambua kwa matunda yako. Nenda kwa mtu kamwambie tutakutambua kwa matunda yako. Mwambie tutakutambua kwa matunda yako. Nenda kwa mwingine mwambie tutakutambua kwa matunda yako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Jamani, Biblia inasema tutawatambua kwa karama zao. Hivi mtu anaweza kuwa na karama lakini hajaokoka? Jibu ni ndio. Mtu ana karama. Mtu anaweza kunena kwa lugha. Mtu anaweza kutoa pepo. Mtu anaweza kuombea wagonjwa akapona. Mtu anaweza kufanya miujiza, lakini kumbe mbinguni haendi. Unajua tunapoombea wagonjwa, Baba, katika jina la Yesu naomba mguse huyu mgonjwa apokee uzima. Yesu anaponya kwa sababu jina lake limetajwa. Yesu haponyi ili kumthibitisha huyu kwamba ni mtakatifu. No. Wengine wakishaona mtu ametoka pepo, nasema jamaa, yani safi kweli. Jina lake likitajwa popote anafanya kitu. Ndio maana ile sura ile ya 7 Mathayo, Biblia inasema mstari wa 21, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Jamani, mnapaona hapo? Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia wapi? Katika ufalme wa mbinguni. Bali, tumalizie wote, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Haleluya. Nasema haleluya. Ili tuseme tumeokoka, lazima tukubali tuokoke mwili, nafsi na roho. Hii ndio kuyafanya mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Mstari wa 22. Naomba tusome wote. Wangapi? Wangapi? Ongeza sauti, wangapi? Wengi. Wataniambia siku ile, wanasema nini? Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako. Wangapi hao? Wengi. Miujiza tumefanya, tumetoa pepo. Alafu Yesu anawaambia namna gani? Mstari wa 21.
22, 23. Anasema nini? Ndipo nitawaambia dhahiri. Tusome wote. Ndipo rudia tena, sikuwajua ninyi kamwe. Rudia tena. Hakuwajua tangu lini? Hata wakati wanatoa mapepo hakufanya nini? Lakini miujiza ilitendeka, lakini mapepo yalitoka, lakini Yesu hakuwajua. Alafu anawaambia nini? Ondokeni kwangu. Kumbe ni waovu na huku wanatoa mapepo, ni waovu na huku wanafanya miujiza mingi, ni waovu na huku wanaonekana ni watumishi, wanavaa kola na koti na tai na wanasimama na kusema Bwana asifiwe. Ni waovu, wana makutano makubwa, wana washirika wengi, maelfu elfu wamekanyagana, lakini waovu. Yesu anasema ondokeni kwangu, sikuwajua ninyi. Na Biblia inatuambia itakuwa ni kilio na kusaga meno. Mnasemaje kanisa? Tujinufaishe na dunia hii au tujitahidi tufike mbinguni? Wito nilioitiwa mimi ni kutamani kuona watu wengi wanaingia mbinguni. Haleluya. Niliwahi kuwashuhudia mara nyingi hapa. Watu wananiambia, Fredrick, unataka kanisa lako liongezeke? Fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Mpaka wakataka kunipeleka kwa mtaalamu Buguruni ili na mimi kanisa liongezeke. Sitaki kanisa liongezeke kisanii. Mimi nataka wanaokuja hapa wao wamemaanisha kwenda mbinguni. Wale ambao wameamua kuikataa dunia, wameamua waokoke, twende nao mbinguni, tutakwenda sambamba. Piga kelele, sema amen. Haleluya, haleluya. Wengi wataniambia sikuwajua ninyi, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Naomba nirudie kidogo niwaulize. Tunaposema tumeokoka, ni nini tulichookoka? Tumeokoka vitu vingapi? Cha kwanza, cha pili, cha tatu. Na mimi nataka niwahakikishie, niwape maandiko mengine ili yawatie nguvu, mjue kama ukisema nimeokoka, sio rohoni mpaka kwenye mwili. Tukutambue kwa matunda yako. Haleluya. Waraka ule ule kwa Wakorinto, waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 6 mstari wa 19 na mstari wa 20. Waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 6 mstari wa 19 na mstari wa 20. Biblia inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu? Mnapaona pale? Hekalu la Roho Mtakatifu ni nini jamani? Ni nini? Hamjui kwamba mwili wenu au ni roho zenu? Mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu. Alafu anasema wala ninyi si mali yenu wenyewe. Alafu anasema mstari wa 20, anasema nini? Mstari wa 20 naomba tusome pamoja. 1 2 twende. Maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi, sikiliza, mtukuzeni Mungu. Rudia tena, mtukuzeni Mungu. Kama tunaenda vizuri pamoja sema amen. Hivi mtu akija ni mhubiri akakwambia ni roho tu ndio naokoka, ukiwa rohoni mwingi, Mungu haangalii mwili, Mungu anaangalia roho, utakubaliana naye? Kuna wimbo anapendeka kuimba Sajigwa, na upenda sana. Kwa nini unapenda kumkosoa Mungu wako? Mnaujua ule wimbo? Alafu Sajigwa huwa ananifurahisha, iwe kwenye misiba na upiga, iwe kwenye nini harusi anapiga, iwe wapi anapiga.
Lazima injili inyoke. Lazima injili ieleweke. Hivi kama miili yetu, tutafakari pamoja wapendwa, kama miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu na hii miili haiokokagi, hivi Roho Mtakatifu atakaa kwenye mwili ambao hauokoki? Wakati yeye anaitwa Roho Mtakatifu, wenyewe huo mwili usiwe mtakatifu, inawezekana? Kama ni Roho Mtakatifu amefanya mwili wako kuwa hekalu, maana yake ni kwamba anataka na huo mwili wako uwe mtakatifu. Sema amina, amina. Ukijaribu mwili wako, maana yake unamkosea Mungu sana, unaenda kinyume na Mungu kabisa. Tumeokoka vitu vingapi? Tumeokoka vitu vingapi? Cha kwanza, cha pili, cha tatu na roho. Waraka wa pili kwa Korinto 7 mstari wa kwanza. Naweza nikakupa maandiko mpaka ukachoka, mpaka jioni. Waraka wa pili kwa Wakorinto sura ya 7 mstari wa kwanza. Umepaona? Biblia inasema, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, tufanye nini? Tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho. Si vyote vitatu vimetajwa pale? Nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho. Alafu huku tukitimiza nini? Utakatifu. Haleluya! Utakatifu katika kumcha Mungu. Sikiliza niwaambie, tusidanganyane. Wachungaji tunapenda sadaka, wachungaji tunapenda tuishi vizuri, lakini iko siku vitanikamata hapa nisipowaambia ukweli ili nipate watu. Iko siku nitatoa mahesabu. Na mimi nasema ni afadhali niseme kweli. Anayetamani kwenda mbinguni tuambatane, ambaye anaona hataki kutembea na sheria za Bwana akimbie, lakini niwaambie kweli. Na kila jambo ninalolisema naonyesha andiko, nakupa andiko ili usinipinge mimi, uipinge Biblia na mwenye nayo. Haleluya. Waraka wa kwanza kwa Wathesalonike, labda nitaishia andiko hili. Waraka wa kwanza kwa Wathesalonike sura ya 5. Katika kipengele hiki nitaishia andiko hili. Waraka wa kwanza kwa Wathesalonike sura ile ya 5 mstari wa 23. Na hapa ningetamani tusome wote. 1, 2, twende. Mungu wa amani mwenyewe nafsi zenu na roho zenu. Jamani, si ndivyo vimetajwa hapo? Si vyote vitatu viko hapo? Turudie tena. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu, alafu muhifadhiwe muwe kamili. Nasema Bwana kuhifadhi uwe kamili kwa jina la Yesu. Usiwe na wokovu robo robo, wokovu nusu nusu, hapana. Tukamilike katika utakatifu bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Hebu nisaidie kumpa mkono uliyekaa naye, mwambie askofu anakutakia ukamilike katika wokovu. Atakapokuja Yesu uonekane hauna lawama. Okoka mwili, nafsi na roho. Haleluya. Watumishi wa Mungu, Bwana apewe sifa. Nimetoa maandiko ya kutosha, lakini nataka ujue amani tulionayo inatoka kwa Bwana.
Kwa hiyo tunapohubiri utakatifu, tunapohubiri maisha ya haki, tunapohubiri kukataa dhambi, maana yake tunaihubiri amani ya Mungu itawale maisha yako. Sasa Biblia inatuambia kuna watu ambao wanahubiri amani ya Mungu lakini sio kweli, ni kwa juu juu tu. Yeremia 6:14. Leo nataka uondoke na maandiko angalau 200. Yeremia sura ya 6 mstari wa 14 inatuambia nini? Twende kwa haraka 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 haraka. Yeremia 16 sura ya 6 mstari wa 14 inasema nini? Twende 1 2 3. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa namna gani? Kwa namna gani? Kwa namna gani? Wanasema nini? Amani, amani, wala hapana. Manake wanasema tunampenda Yesu, tumeokoka, tunaenda mbinguni, lakini sio kweli. Ni majeraha ya watu wa Mungu yanaponywa kwa juu juu tu. Ukisikia mhubiri anahubiri tu kanisani kwake, yeye hahubiri maisha ya uokovu, hahubiri utakatifu, hahubiri watu kwenda mbinguni. Yeye ni kuhubiri tu mafanikio, ni kuhubiri tu watu wapate hela, ni kuhubiri tu uponyaji. Hivi vitu vingine ni ziada. Yeye huyu mtu maana yake anawaponya watu wa Mungu kwa juu juu tu. Sisi hatutaki kusema amani amani, alafu tunawaacha watu wanaishi na dhambi. Isaya sura ile ya 57 mstari wa 21. Isaya 57:21 inasema nini? Isaya 57:21 inasema hapana amani kwa watu gani? Imeshaandikwa hapo. Twende wote pamoja. Hapana amani. Kwa hiyo hata kama mtu anasema na mimi nimeokoka, unajua kuna watu wengi wanasema, mbona na mimi nimeokoka? Mbona na mimi naenda mbinguni? Hapana amani kwa wabaya. Na mtu anaweza kusema sasa, askofu, tueleweshe vizuri. Hili ni swali huwa nakutana nalo. Hivi sasa hawa wote wanaosema Yesu, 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 na ni wengi, na huku wamejibadilisha, wamejiongeza vitu, wamejifanya hivi na hivi, hivi kweli na wao mbinguni hawaendi? Si ndio swali watu wanauliza? Wote hawa, wengine wananena kwa lugha, wengine ni watumishi, lakini unamkuta mwingine maeleni, mabangili, maushanga, mawigi, mauso kabadilisha. Vipi wenyewe hawaendi? Jambo lolote likishakataliwa ndani ya Biblia limekataliwa. Tutajifunza tu pole pole. Niwaambie kwa nini Biblia inatukataza vitu hivi. Leo siwezi kumaliza somo lote, lakini ninachotaka ni kuonyesha ni kwamba vitu hivyo hata kama wanaovipenda ni wengi, mbingu ya Mungu hawawezi kuiona. Kutoka sura 23, kama sikukosea. Fungua kitabu cha Kutoka sura 23. Naomba tusome wote tafadhali. Usiandamane na makutano kutenda maovu. Turudie tena. Maana yake hapa tukitafsiri kwa Kiswahili rahisi, usiandamane na makutano kutenda maovu. Tunaweza tukasema ni nini? Usijiunge na makundi hata kama ni makubwa, lakini wanafanya mabaya. Hebu kuna tafsiri ya New International NIV, sijui kama Mahunda ataijua. NIV iko hapo, New International Version. Weka hilo andiko NIV, tayari iko pale. Biblia inasema do not follow the crowd in doing wrong. Usijiingize ndani ya kundi la watu wengi, usifuate kundi kubwa la watu katika kufanya mabaya. Unasema Mungu ataangamiza wote hawa kweli? Hivi hawa wote wanaovaa mahereni na maushanga na mawigi, hivi Mungu ye mwenyewe na Mungu mwenyewe ana hekima, atajishauri. Mungu hayuko hivyo. Mnanielewa ninachokieleza? Akili za Mungu ni tofauti na akili zetu. Mungu ana uwezo wa kuimaliza dunia yote akaanza dunia nyingine. Hivi mnakubaliana na mimi? Alimwambia Musa, usiwaombee Waisraeli, mimi nataka niwamalize wote alafu nianze na wewe. Musa akasema hapana Bwana, naomba kuliko uwamalize bora unifute kwenye kitabu chako cha uzima. Lakini kumbukeni, Mungu kipindi cha Sodoma na Gomora, waliobaki na walioisha wangapi? Wapi wengi? Si wengi ndio walioisha. Gharika ilimaliza watu wengi, wakabaki watu wangapi? Watu 8 tu. Mungu ana hasara gani? Kipindi cha Nuhu, ilikuwa ni kipindi cha Nuhu. Sodoma na Gomora, moto uliposhuka kuteketeza ile Sodoma na Gomora, waliosalimika ndio wengi, ndio wachache? Wachache ndio waliosalimika, wengi wakaangamia. Wakasalimika watu wangapi? 4 tu. Na huyu mmoja kageuka nyuma, kageuka nguzo ya chumvi. Watatu, Lutu na binti zake wawili ndio wakafika Soari. Nataka nikuambie, Mungu hatishwi na sura ya mtu, wala Mungu hatishwi na wingi wa watu. Sisi wanadamu ndio tunasema wengi wape, wengi wape, lakini Mungu hanaga hiyo kauli ya wengi wape. Mungu ana kauli, wenye haki ndio wanapewa, wenye haki ndio wanasimama, wenye haki ndio wenye kibali, sio wengi wape. No, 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 no. Ukitaka amani ya Kristo ndani ya maisha yako, fuata sheria ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Bado mnanipenda? Bado mnanipenda? Kipengele chetu hiki cha pili tumekuwa tukiangalia ni nini tunachookoka. Tumegundua tunaokoka mwili, nafsi na nini? Na roho. Nimalizie kipengele cha tatu. Nimalizie kipengele cha tatu. Mambo ya kuzingatia ili udumu katika wokovu. Mambo gani uzingatie ili kudumu katika wokovu? Ni nini uzingatie? Ngoja niseme mambo matatu kwa haraka haraka. Mambo ya kuzingatia ukitaka kuwa mtu uliyeokoka na udumu vizuri katika maisha ya wokovu. Na mimi nakufundisha kwenye maandiko, lakini mwenyewe binafsi imenisaidia kuwa na safari ndefu ya wokovu. Haya mambo yamenisaidia. Naamini ninapofundisha haya mambo ya utakatifu, wale wenye nia kweli ya kwenda mbinguni watayapenda mafundisho yangu. Mambo matatu tuyazingatie. Jambo la kwanza la kuzingatia, lazima uone vitu vyote vya dunia hii kama mavi. Andika hivyo hivyo. Jambo la kwanza, ili ufanikiwe, lazima uone vitu vyote vya dunia hii kama nini? Kama nini? Wapentekoste mnapendaga kubadilisha maneno, sijui ni Wapentekoste au Watanzania. Siku hizi hawapendi kusema mavi, wanasema kinyesi. Biblia inataja mavi. Wafilipi. Angalia Wafilipi sura ya 3. Tuwekee pale mstari wa 7 na wa 8. Kitabu cha Wafilipi ni waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi, sura ile ya 3 mstari wa 7. Tusome wote pale. Tuinue vichwa vyetu tusome 1 2 twende.
Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya nani? Endelea. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nani? Yesu, nimepata hasara ya mambo mangapi? Yote. Tumalizie pamoja. Nikihesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo. Haleluya! Yaani vitu vingine vyote ona kama mavi kwa ajili ya Yesu. Vitu ambavyo wengine wanashabokea, wanafurahia, wewe ona kama mavi. Changamoto kubwa katika eneo hili ni wamama. Wamama mpo? Mungu awasaidie wamama. Kama namna ambavyo shetani alivyopitia kwa Hawa akaingiza dhambi duniani. Wamama, shetani anapitia kwenu sana. Kamkumbo ka ibilisi kapo. Hivi mnajua kwamba wamama ndio mnaohangaikaga sana na mwili kuliko wababa? Unamkuta mwanamke anakuambia, mwanamke kupendeza mwenzangu, usijizeeshe bado mapema, si ndio? Kinaomba nisikilize vizuri. Aliyekuumba anajua kwamba amekuumbaje. Aliyekuumba anakujua. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31, Biblia inasema Mungu alipomuumba mwanadamu, Mungu akaona kile alichokiumba ni chema. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya sita. Hivi Mungu alivyokuumba amefurahishwa na hivyo hivyo jinsi alivyokuumba, ameridhika na uumbaji wake. Yaani ufundi wa Mungu umeishia hapo. Ni makosa kufika mahali useme mi naona makutano wengine huko nje wanapendeza kwa kujipaka haya na yale na yale na yale. Sisi tunaangalia neno la Mungu. Je, Biblia inaturuhusu? Inatukubali tuyafanye haya? Biblia ikisema hapana, tunaacha. Sijui kama kuna mwenda mbinguni anayenielewa hapa. Wamama mmekumbwa sana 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 sana. Hebu neema ya Kristo iwe juu ya wamama sana. Lakini wamama hawa hawa wakiamua kujiweka kwa Mungu sawa sawa, wababa hawasogei. Wamama tena wanakuwa vizuri. Na ndio maana hawa walisababisha dhambi ingie duniani, lakini Mariamu akamleta Mwokozi. Wamama hawa hawa mnaweza mkafanya mabadiliko, mkasema sisi tunataka tutembee na sheria ya Bwana. Tumeshajigundua Mungu katuumba vizuri. Hivi vitu vyote vya dunia sasa tunaanza kuviona kama nini? Kama nini? Shedo na wanja zilizoko duniani ni nini? Vimini vyote kwa wamama ni nini? Si unaona sauti wengine havitoki. Moyoni wakanasema, ya askofu, maliza utuache. Lakini haya ndio usalama wako. Maana Biblia inasema yule ambaye sheria ya Bwana inampendeza anafanana na mti uliopandwa kando ya kijito cha maji. Ningependa wamama wa PCCT mfurahishwe na sheria ya Bwana, mpendezwe na sheria ya Bwana, mpende kusikia neno la Bwana, mpende maonyo na maelekezo ya Bwana. Acheni kuangalia kwamba watu wengine wanafanya nini. Acheni, msifuate makutano kutenda maovu. Mungu anaangamiza. Na hakuache tu kwa sababu wewe ni Mpentekoste, na Wapentekoste wengi wataangamia. Mungu anaangalia waliosimama na kutembea katika mapenzi yake.
Kumbuka, si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni wale wanaofanya nini? Mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Na mimi nikusihi, kijana uliyeko hapa, mama uliyeko hapa, baba uliyeko hapa, tuyafanye mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Biblia inasema, ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Tuwekee pale waraka wa kwanza wa Yohana, kamedondoka tukichwani. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 anasema nini? Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mnayoona pale, imeshawekwa pale. Biblia inasema mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba, tumalizie, hakumo ndani yake. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kupenda dunia ni nini? Ni kupenda vitu ambavyo huko duniani wanashabikia shabikia. Jamani, tusiingie kwenye njia pana. Njia pana sio kwamba ni njia kama njia, isipokuwa ni yale mambo yanayoruhusiwa uende ovyo ovyo unavyotaka. Hapana. Kwenda mbinguni lazima tufuate sheria za Bwana. Lakini ukiamua kuipenda dunia, Biblia inasema kumpenda Baba hakufanye nini? Hakumo ndani. Endelea mstari wa 16. Mstari wa 16. Tusome wote. Maana kila kilichomo duniani, tamaa ya mwili, tamaa ya macho, na nini tena? Kiburi cha uso. Hivi havitokani na nani? Havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Alafu anasema nini mstari unaofuata? Na dunia inafanya nini? Inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye, haleluya, yeye afanyaye mapenzi ya Mungu. Uko tayari kuyafanya mapenzi ya Mungu udumu milele? Uko tayari kuyafanya mapenzi ya Mungu udumu milele? Au unatamani dunia kidogo, kwamba ili wigi original na mimi niazime? Sikiliza niwaambie, dunia inapita na tamaa zake. Mungu anaangalia wayafanyao mapenzi ya Mungu. Nasema tena, Mungu anaangalia wayafanyao mapenzi ya Mungu. Wewe usijifariji kwamba mimi ni wa kiroho, mimi naenda mbinguni. Je, unayafanya mapenzi ya Mungu? Je, umefikia viwango vya kuona mambo ya dunia hii kama mavi? Mpaka Biblia inasema kama mavi. Maana yake mavi hakuna naye yatamani, hata kama ni mavi yako mwenyewe. Mlishawahi kwenda serikali ya mtaa mkakuta mtu anadai ameibiwa mavi yake? Ulishawahi kusikia? Hakuna kesi duniani ya mtu kuibiwa mavi. Kwanza kiaibu unasema alhamdulillah, acha yaende. Dunia hii wapendwa, tuione kama mavi. Urembo wa dunia hii tuone kama mavi. Vitu vinavyofurahisha vya dunia hii tuone kama mavi. Tukifika viwango hivi, tukatembea katika mapenzi ya Baba aliye mbinguni, na kuambia tutadumu naye milele. Haleluya! Nasema tena haleluya. Imefika mahali wanadamu, hasa wamama na wababa wapo, lakini zaidi wamama, wanajiangalia jinsi walivyo, wanasema Mungu kanikosea kweli, ngoja nifanye nini? Nijibadilishe. Kuna watu walikuwa wanaenda Ulaya, wapo wengine hapa hapa Dar es Salaam, wanaenda kuongeza nini? Makalio, ili akitembea barabarani kila mwanaume amwangalie. Kalio hilo, hata akiingia ndani ya bajaji anaenea peke yake. Sasa una makalio, we mwenyewe kuyaona huyaoni. Hivi ukitembea hivi unaenda unaangalia makalio utayaona.
Unafaidisha wengine ndio wayaone. Wewe unatoa mamilioni, makalio yaongezeke. Yanaumuka kama maandazi ya Bakhresa. Wewe mwenyewe huyaoni. Niliwahi kuambia kisa kimoja, mama mmoja hapa kaenda kuongeza makalio, dawa zikamkataa, likaongezeka tako moja. Ili lingine likabaki la kawaida, likabaki. Sasa kitembea anatembea hivi. Sasa huyo hata chooni huwa anajifikiri anachuchumaaje. Lazima anye pembeni. Lazima. Wa namna hiyo simkaribishe chooni kwako, muonyeshe kichaka. Hebu tusipende dunia wa Pentekoste. Wa PCCT tuikatae dunia. Wao ukiona dunia inawafurahisha wengine, bado sisi tuone kama mavi. Yale mambo ambayo wengine wanashabikia, sisi tuone kama mavi. Yale ambayo watu wanaona ndio ukisasa, sisi tuone ni mavi. Yale ambayo watu wanasema, sasa mimi wa kileo, sisi tuone ni mavi. Piga kelele, sema amen. Kwa ajili ya uzuri uliomo ndani ya Yesu. Yesu ni yote katika yote. Aha. Sura ya 9 mstari wa 19. Twende hadi 20. Tumepona mstari wa 19. Tusome wote. Basi utaniambia, mbona ungali ukifanya nini? Ukilaumu. Kwa maana ni nani ashindanaye na kusudi lake? Maana yake mtu anapojiangalia akaona Mungu amemkosea kumuumba akajibadilisha, huyu anashindana na kusudi la nani? La Mungu. Mstari wa 20 anasemaje? Mstari wa 20. La sivyo, e binadamu, wewe unani umjibuye Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwani kuniumba hivi? Jamani, mnanielewa? Maandiko yanaeleweka? Una ujasiri gani wa kusimama mbele ya Mungu umwambie Mungu, ulivyoniumba mweusi ulinikosea sana. I'm very sorry Mungu. Mungu, ulivyoniumba mwembamba umenikosea. Ulivyoniumba mnene umenikosea. Wewe kiumbe unamkosoaje Mungu wako? Mungu alipoumba kaona nimeumba vizuri. Wewe unapojiangalia kwenye kioo unaona Mungu hana akili, amekukosea. Nawaambia jamani, siku ya mwisho tutaona mauzauza. Kuna watu ambao watateswa mpaka tutashangaa. Una ujasiri, Mungu anakupa weusi, akaona wewe weusi unakufaa, wewe unakwenda unasema ngoja na mimi ning'ae. Mungu aliona kuwa mweusi, ngoja na mimi niwe kama mzungu. Hivi jamani, kigae kinaweza kumwambia mfinyanzi, kwa nini umenifinyanga hivi? Ndivyo Biblia inavyotuambia katika Yeremia sura 23. Kigae, mfinyanzi anapofinyanga vyungu, anakifinyanga chungu kwa namna anavyotaka mwenyewe. Sisi miaka ile tulikuwa na kitu kinaitwa mitungi. Siku hizi sijui kama kuna mitungi. Mtungi yule mfinyanzi anaweza kutengeneza kingine kadogo, kingine kikubwa, kingine hivi. Mfinyanzi mwenyewe anatengeneza, anaona ngoja nilitengeneze ili mtungi lifanane namna hii. Hakuna hata siku moja mtungi uliwahi kumwambia mfinyanzi, kwa nini umenifinyanga tofauti na yule? Unaridhika kwa sababu ndio kazi ya mfinyanzi. Mungu wetu ni mfinyanzi. Nasema Mungu wetu ni mfinyanzi. Nasema Mungu wetu ni mfinyanzi. Anataka turidhike na namna alivyotuumba na tujikubali kwamba katuumba vizuri, Na kwamba namna alivyotuumba ametumia hekima yake kubwa. Kama unanielewa sema amina. Katika uumbaji aliyotumba Mungu hakuna kasoro. Mungu akasema kila alichokifanya ni chema. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya sita. Wewe ni nani unapata ujasiri wa kumwambia Mungu umenikosea? Na kitu cha ajabu sasa, mpaka wanaume wanaanza kujipaka na wao madawa wawe weupe. Huu ni upagani usiokuwa wa kawaida. Kwa hiyo hata tungekuwa na Wakristo tumewajaza kanisani, tukajaza uwanja wa mpira, wasiotembea na sheria ya Bwana, ambao wanaona Mungu anawakosea, wanaona bado wanahitaji kujiongeza zaidi ya Mungu alivyowafanya. Iko siku watakutana na muumba wao. Mungu awaulize, kwa nini umenidharau? Mimi nimetumia hekima yangu, wewe unakuja kunionyesha sifai, kwa nini? Mungu atupe neema. Na mimi ningependa nitangaze, tunarekodiwa, tunaenda kwenye YouTube, niseme kwa wachungaji, kwa maaskofu, mitume na manabii, hebu tuhubiri kweli ya neno la Mungu, tuhubiri kweli ya Injili. Tusiwadanganye watu tupate faida, tusiwadanganye watu tupate sadaka nyingi, tusiwadanganye watu ili tujaze makanisa. Hata ningekuwa na kanisa kubwa limejaa, lakini watu hawaokoki, itanisaidia nini? Msalaba wa Yesu na usifu sana. Yesu ndio hata. Nilikuwa nimesema nitataja mambo matatu ya kuzingatia ili tudumu katika wokovu. Nimesema moja, si ni sawa? Haya mengine tutaendelea wakati mwingine. Nafikiri hata haya tuliyoyapata kwa leo yanatosha, si ni sawa? Jitahidi kuyashika, jitahidi kuyashika. Tusimame. Msalaba wa Yesu Kristo sana zunili
Inde hapo hata nikuone.
hata msalaba
Msalaba wa Yesu na usifu sana.
wa
Yesu nilinde hapo hata nikuone.
Yesu nilinde hapo unifahamishe kwamba ulizibeba dhambi zangu zote. Msalaba
Msalaba wa Yesu na usifu sana.
huo wa Kristo Musa, Yesu
Yesu nilinde hapo hata nikuone.
nilinde hata unilinde daima penye msalaba nikupende Mwokozi sasa na milele. Msalaba
Msalaba wa Yesu na
huo wa Kristo
Yesu nilinde hapo sasa nikuone.
nili hata. Kila mmoja nyoosha mkono wako wa kulia juu. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu,
Umesema nami mchana wa leo
umesema nami mchana wa leo
kwamba nimaanishe kuokoka.
kwamba nimaanishe kuokoka.
Ikiwa nimeamua kuokoka,
Ikiwa nimeamua kuokoka,
natakiwa nionyeshe kumaanisha.
natakiwa nionyeshe kumaanisha.
Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Leo nimegundua kuna watu wanahubiri amani
Leo nimegundua kuna watu wanahubiri amani kwa juu juu tu,
kwa juujuu tu, wala hapana amani.
wala hapana amani.
Mchana wa leo nimejua Mungu wa amani mwenyewe
Mchana wa leo nimejua Mungu wa amani mwenyewe
ndiye anatosha kunitakasa.
ndiye anatosha kunitakasa.
Anitakase nafsi yangu,
Anitakase nafsi yangu,
anitakase roho yangu,
anitakase roho yangu,
anitakase na mwili wangu,
anitakase na mwili wangu,
ili mbele zake nisiwe na mawaa.
ili mbele zake nisiwe na mawaa.
Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Nimezingirwa na dunia mbovu
Nimezingirwa na dunia mbovu
iliyojaa namna zote za uchafu.
iliyojaa namna yote ya uchafu.
Kwa neema yako Bwana,
Kwa neema yako Bwana,
ninahitaji kabisa
nahitaji kabisa
nione mambo yote kama mavi
nione mambo yote kama maji
kwa ajili ya uzuri ulioko ndani ya Kristo.
kwa uzuri uliopo ndani ya Kristo.
Niwe mtu niliyeokoka, niwe mtakatifu katika mwili wangu, katika roho yangu, katika nafsi yangu.
Niwe ni mtu niliokoka, niwe mtakatifu katika mwili wangu, katika roho yangu, katika nafsi.
Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Nguvu zangu ni ndogo, ninashindwa mara nyingi, lakini msaada wote na upata kwako Bwana.
Nguvu zangu nashindwa mara, lakini msaada naupata kwako.
Nisitazame dunia, dunia inapita na tamaa zake zote.
Dunia inapita.
Umesema afanyaye mapenzi ya Baba anadumu hata milele. Ninakusihi Bwana, nipe kuyafanya mapenzi yako, nipe kudumu katika mapenzi yako, nipe kupendezwa na sheria zako. Nisiangalie dunia, nikuangalie wewe unayeweza kuniokoa na kila namna ya ubaya wa adui. Asante Yesu, jina langu liwemo katika kitabu chako cha uzima. Jina langu liwemo katika kitabu chako cha uzima. Jina langu liwemo katika kitabu chako cha uzima. Damu ya Yesu Kristo inenayo mema ikanene mema juu ya maisha yangu. Naamua kubadilika, nitembee katika kusudi la Bwana. Hata nikifa au nikinyakuliwa, niwe na uhakika wa kuingia mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Hebu chukua dakika moja, kila mmoja chukua dakika moja, muombe Mungu. Jiombee roho yako, mwambie Bwana nisaidie. Jiombee mwenyewe, paza sauti yako, omba. Kila mmoja omba, lalama mbele za Bwana. Jiangalie jinsi ulivyo. Angalia umeanza kufuata makutano, unafuata makutano, unaangalia watu wengi wanafanya nini. Mbona na wao wako hivi?
Wewe ni mwema Yesu.
Mbona na wao wako hivi? Mbona na wao wako hivi? Mungu hayuko hivyo. Mungu hayuko hivyo. Mungu anataka tuione dunia na mambo yaliyomo kama mavi. Msipende dunia, wana wa Mungu. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Kila kilichomo katika dunia, tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, havitokani na Baba. Riko shandori ya basaka. Bwana wa uzima, asante kwa rehema zako. Tunajiacha mbele zako Bwana, tunaomba rehema mbele zako. Biblia inaniambia Katika Waefeso sura ya 5 ule mstari wa 25 hadi mstari wa 26 kwamba anajiandalia kanisa lisilo na mawaa, kanisa lisilo na kunyanzi, kanisa ambalo liko tayari kunyakuliwa kama bibi harusi. Naomba muangalie baba huyu, naomba muangalie mama huyu, naomba muangalie kijana huyu. Amejichanganya na mambo mengi, anavutwa na mambo mengi, anashawishiwa na mambo mengi. Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, ili kwamba tuchumilie wokovu tuliopewa mara moja, wokovu tuliopewa mara moja. Tusaidie Bwana, tuepuke kila namna ya ubaya. Tunatubu mbele zako, tunatubu mbele zako, tunatubu mbele zako, tunaomba rehema. Bwana tusafishe. Maisha yetu ni mafupi, siku zetu za hapa duniani zinapita kama mvuke. Umetuambia katika Ayubu sura ya 14 na mstari wa kwanza, kila aliyezaliwa na mwanamke maisha yake kuwepo duniani ni mafupi. Kwa nini turubuniwe na dunia? Kwa nini tushawishiwe na dunia? Kwa nini vitu ambavyo tungeviona kama mavi vituvute kutupeleka kwenye uovu? Bwana tusaidie. Bwana tunatubu. Bwana tunaomba rehema mbele zako. Damu ya Yesu Kristo ikatusafishe, ikatuoshe, ikatutakabali. Ikiwa wapo miongoni mwetu ambao wako sawa sawa na mapenzi yako, tunaomba rehema kwa ajili yao. Yamkini hata katika mahubiri yote haya hakuna alichokidaka. Mungu mpe neema ya kuelewa mapenzi yako. Mungu sema naye, Mungu mfunulie, jidhihirishe kwake, achilia neema yako juu ya maisha yake. Maana Biblia inasema hupendi yeyote apotee, unapenda sote tufikirie toba. Nikushukuru kwa sababu ni mwema. Jina lako libarikiwe. Orabo shaidoria riko sandoria baba orabo shikataira riko sandori baba ariashika. Roho neema,
Roho ya Mungu jemedari wetu,
roho ya neema ikamkalia kila mmoja Bwana. Roho ya neema ikamkalia kila mmoja Bwana. Naombea kanisa hili, naombea washirika hawa, naombea watu wako Bwana.
Wakusimama kwenye neno lako, wakusimama kwenye neno lako, wakusimama kwenye neno lako, kusimama kwenye neno lako. Jina la Yesu Kristo.
Pasiwepo atakayepotea, pasiwepo atakayepotea. Yesu uliomba ukasema, Baba, wale ulionipa nimewatunza ili pasiwepo atakayepotea. Na mimi ninaombea wamama hawa, ninaombea vijana wa kiume, ninaombea mabinti hawa, naombea na wababa na watoto, pasiwepo atakayepotea. Acha neema yako juu ya kila mmoja.
Bwana kimbilio letu, asante kwa wema na fadhili zako.
Asante Yesu,
Bwana ni mwaminifu,
neema yako yatosha,
tukumbuke katika jina.
katika jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Narudi, narudi kutoka mbali, sasa uni
Sa karibishe sasa narudi,
sasa narudi, narudi Bwana,
narudi, narudi kutoka mbali.
unarudi kutoka sasa
Sasa Karibishe sasa narudi.
Amen. Amen. Kama kuna mgonjwa aje hapa mbele mara moja. Tumejitakasa mbele za Bwana. Mungu akupe neema ya kutembea katika sheria zake. Kuna mgonjwa, njoo mara moja tukuombee. Karibuni watumishi wa Mungu, tusaidiane kuwaombea. Tunapokuwa na wagonjwa huwa nafurahi wana maombi, kama mpo mnakuja tunaomba. Sio kwamba ni wachungaji na wazee wa kanisa peke yao, hapana.
Yesu, damu ya Yesu
Kuna kijana ambaye anaitwa Jeremia, sijui ameenda wapi. Alikuwa mkalimani kwenye ibada ya Kiingereza. Yuko wapi Jeremia? Naona hali yake imekuwa sio nzuri.
safisha kabisa
Ameenda hospitali. Tumkumbuke Joeli Jumanne.
ya.
Tuwaweke mikononi mwa Bwana. Kama kuna mwingine ambaye mnamjua ni mgonjwa, tumweke mbele za Bwana. Hallelujah. Rika shanda raba saikoria baba. Hebu wekeni mikono yenu juu yao. Riko sakataraba shaindoria baburia. Mfalme wa uzima, Baba wa milele, wewe uliyekubali Yesu Kristo apigwe achubuliwe. Na Biblia yangu inaniambia katika Isaya ya 53 ya kwamba ni kwa kupigwa kwake tumeponywa. Angalia mama huyu, angalia kijana huyu, angalia baba huyu, angalia kila mmoja aliyeko hapa ambaye ni mgonjwa, na wengine ni wako nyumbani, kina Jeremia wameshindwa, afya zimekataa. Naomba uzima juu ya miili yao, naomba uponyaji juu ya miili yao. Hata kwa wale walioko mbali, mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa. Unasema katika Zaburi ya 107 ule mstari wa 20 kwamba unalituma neno lako nalo linawaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Naomba nguvu ya neno lako ikawafungue watoto wako, ikawache huru mbali na magonjwa. Funguka kwa jina la Yesu. Uwe mzima kuanzia sasa. Mateso na maumivu na shida katika mwili zikuache kuanzia sasa, kwa mamlaka niliyopewa kwa jina la Yesu. Kiungo chochote chenye maumivu, shida yoyote katika mwili, achia, achia. Tunakufukuza kwa jina la Yesu. Tunatamka uzima wa Kristo ukapenye katika mwili wa mama huyu, ukapenye katika mwili wa baba huyu, ukapenye katika mwili wa kijana huyu, kuanzia utosi wa kichwa hadi wayo wa mguu. Natamka uponyaji, natamka afya njema, natamka uzima kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, nasema asante, libarikiwe jina lako, utukuzwe, maana wewe ni Mungu. Katika Kristo Yesu naomba na kuamini, amen, amen. Kama unamwamini Mungu anatenda, tumshangilie kwa makofi. Tuamini uzima uliomo katika yeye. Mungu abariki, tuwe na tumaini la uponyaji. Kanisa, Bwana apewe sifa. Naomba tuketi kidogo.